Kutengeneza nyaraka mbalimbali mpaka leo tumefika katika.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa kumbusho hilo katika kikao cha mwisho cha wajumbe wa Tume ya Kitaifa ya Kuratibu na Udhibiti wa Dawa za Kulevya Zanzibar, akiwa mwenyekiti wake, kilichofanyika katika ukumbi wa Jumba la Wananchi Forodhani, kilichoambatana na hafla ya kuagana.
Tumeelezwa hapa namna gani madawa mengi yalivyokamatwa, namna gani kesi zilivyoendeshwa na adhabu zilizotolewa. Ninamuomba sana DPP wetu, kesi hizi dawa za kulevya huwapa watu imani na tume hii, ni kuonesha hatua gani zinachukuliwa kwa wale ambao wanakamatwa dawa kulevya haya na kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Amesema wapo baadhi ya watu wanaokamatwa wakijihusisha na uingizaji, usambazaji pamoja na uuzaji wa dawa za kulevya, lakini kesi zao zimekuwa zikisuasua kwa kuchukua muda mrefu na matokeo yake zinashindwa kupatiwa uamuzi, huku ongezeko la janga hilo likiathiri jamii. Mapema waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed, kwa niaba ya wajumbe wenzake alimpongeza mwenyekiti huyo wa Tume ya Kitaifa ya Kuratibu na Udhibiti wa Dawa za Kulevya kwa umahiri wake uliopelekea kuiongoza tume hiyo kwa mafanikio makubwa. Waziri Aboud alisema umahiri huo kwa kiasi kikubwa umepelekea taasisi hiyo kutekeleza wajibu wake kwa ufanisi uliotukuka, jambo lililopelekea kumzawadia kama ukumbusho kutokana na mchango wake huo.
Asante sana. Asante. Sasa vijana wetu hapa hapa hawa waliokuwa wakitumia madawa.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.